Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kajala kwa mara ya kwanza ameweza kumtumia ujumbe wa mapenzi Harmonize, na hii imekuja mara baada ya Harmonize kutimiza miaka kadhaa. Kumbuka mwaka huu bwana Harmonize anatimiza miaka 32, na kwa namna moja ama nyingine tunaona Kajala ameweza kumfanyia surprise cha kwanza, cha pili akaweza kumtumia ujumbe huu na ameweza kumpost bwana kabisa Harmonize. Wengi walisema kwamba Kajala amefuata pesa, Kajala amefuata mali au vitu kama hivyo, lakini kwa jinsi ninavyoona hapa, hapana, kuna true love inayoonekana kwa macho kabisa, ambapo tunaona kuna baadhi ya posti ambazo ameweza kuziposti. Ya kwanza ikimwonyesha akiwa amekumbatiwa na Harmonize, nyingine wakiwa wanafuturisha au sio, lakini posti nyingine wakiwa beach, lakini posti nyingine wakiwa ndani ya gari, lakini pia posti nyingine tunaona Harmonize akiwa location na vitu kama hivyo, alipewa zawadi ya kofia. Lakini pia ya nne tunaona the way jinsi ambavyo walikumbatiana, alafu ya nyingine tunaona Kajala akiwa amebebwa juu juu, au sio bwana, kitu ambacho watu wengi wamefurahia sana kukiona. Alafu nyingine akiwa amebebwa tena Kajala, alafu nyingine tunaona akiwa anamwagiwa mapesa. Sasa akaandika hivi Kajala kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba happy birthday my love, to the world you are Harmonize, but to me you are my heart, my peace, my everything. We have laughed, we have cried, we have grown, lakini upendo wetu bado unasimama strong kuliko yote. Na kutakia maisha marefu, furaha isiyoisha na mafanikio yasiyo na mipaka. Na kupenda kwa dhati, si kwa sababu ya wewe ni nani kwa dunia, bali kwa sababu ya wewe ni nani moyoni mwangu. You make love feel beautiful, real and safe. May God continue to bless your journey, kulinda moyo wako na kukuinua zaidi kila siku. Forever yours. Akaweka kopa akamtagia Harmonize. Sasa hapa anamtakia siku ya kuzaliwa, lakini pia anasema kwamba kwenye dunia hii yuko mwenyewe Harmonize, lakini kwa yeye yani anavyomwona Harmonize kwake anamuona kama amani, anamuona kila kitu. Walicheka pamoja, kumbuka walianza mahusiano, lakini pia kuna wakati anasema we have cried, kwamba waliwahi kulia. Ehe, kuna mapito ambayo walipitia, kila mmoja alidondosha chozi kwa wakati wake, lakini pia tunaona anasema we have grown, maanake tumekuwa, yani kuna wakati mwingine kuna mapito yamepita, kwa unajifunza kwamba okay, hili jambo sio zuri, lakini anasema kwamba lakini upendo bado unasimama strong. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa tu ni dokezo dokezo za hapa na pale kuhakikisha kabisa kwamba wanakuwa sawa kabisa. Harmonize akaandika my wife you are the best. Kajala Paula, mtoto wa Kajala akaandika akaweka kopa, tunasubiri hiyo vlog tumufanye mtue sasa, yani nadhani hiyo moja itakuwa movie. Mwingine akasema kwamba anasemaje, tunawapenda Harmonize shame lake, maneno yangu ni yale yale kama ya kila siku, Mungu awalinde nyie na maana halisi ya true love. Manake hakuna kapo bongo ambayo iko na true love kama hii. Yani huyu shabiki anasema kwamba hakuna true love bongo zaidi ya Kajala pamoja na Harmonize. Lamata akaandika happy birthday mdogo wangu nakupenda sana, akimtakia Harmonize siku ya kuzaliwa. Mwingine akasema hapa happy birthday mdogo wangu, huyu ni Miriam Odemba. Latifa kuna la kujifunza hapa. Mwingine akasema kwamba happy birthday shemlake mwenye roho yake Mungu akutunze. Mwingine akaja hapa akasema mmeanza kufanana sasa, yani unajua jinsi wanavyopendana mpaka wanaanza kufanana. Mmoja kaandika more age monitor wa mmoja kaandika kwamba hii Ramadhani imekuwa ngumu sana kwetu. Mwingine akasema birthday to him, may God keep you together forever and always. Mwingine akasema I like it, happy birthday Konde, ila birthday boy ni hatari, furaha yangu ni mahusiano yenu. Happy birthday mzee Konde, msanii wangu pendwa, au sio? Kila mmoja na nafasi yake. Nyie pendaneni tu, si tupo bega kwa bega, macho kwa macho, na nyie mkiachana tupo upande, mkirudiana tupo na wote tu, au sio? Mwingine akasema da, iko vizuri sana. Mwingine akaandika kile nikiangalia hii picha na ile Kajala usimwache Konde, hilo ndo generator lako Mungu kwa kuchagulia, au sio? Maana yake ni kwamba Kuna vitu vingine yani Kajala kama akizingua hapa basi atakuwa anazingua, lakini kimsingi ni kwamba Mungu ndo amempangia Kajala awe na Harmonize, au sio? Mwingine akasema men, niliwaambia the secret is older woman. Unaona? Anasema kwamba aliwaambia wanaume kwamba siri ni kuwa na mahusiano na mwanamke aliyekuzidi umri. Ukiwa na mahusiano na mwanamke aliyekuzidi umri unakuwa matured na pia unaelewa nini cha kufanya. Bora umeandika kwa Kiswahili watu wote waelewe kabisa. Mwingine kaandika sinema zetu hakika ni za kwetu, au si akimaanisha pengine itakuwa ni sinema. Baba na mama wako katika moja na mbili. Of course ndo kapo pendwa sasa hivi, ni kapo ambayo inafuatiliwa zaidi, kwa sababu tukiangalia kwa namna moja ama nyingine, hii post kwanza imepata massive reaction, massive reaction. Imeweza kupata likes 7,000 ndani ya dakika 17 tu, lakini pia posti hii ya Kajala imeweza kupata comment zaidi ya 500 na reposti kama zaidi ya 100. Kwa hiyo tunaona kuna rekodi hapa ambayo Kajala anaitengeneza, kwa sababu nikijaribu kufuatilia recently kuhusiana na hizi posti zilizopita za kwake pamoja na Harmonize, tunaona ya Machi 2 ambako alienda mbugani, tunaona ilikuwa kama laki na 15, lakini sasa hivi tunaona kila akiposti Kajala kuhusiana na tukio la Harmonize, tunaona mambo yamekuwa na mazuri. Kwa tunaona zote zile zilikuwa ni laki na laki na kwa reaction ni nyingi mno, lakini kwa sasa hivi ninavyoona sasa hivi muda unavyozidi kwenda, ndani ya muda mfupi ndani ya dakika 17 ina jumla ya likes 10,000. Kwa hiyo naweza kusema kwamba umeweza kuteka mtandao, yani mtandao umesimama ghafla. As you know, leo ni siku ambayo ni maalum kwa Konde Boy, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho wengi wamekipenda. Kwanza Kajala kuadmit kabisa kwamba furaha yake ni Harmonize. Wametoka mbali, lakini pia ameonekana kumsamehe kila kitu, wamesameheana, lakini pia ni kwamba ameamua kubaki naye, au sio bwana, kama furaha yake, kwa sababu hakuna namna ya kuweza kupinga hilo. Lakini pia kitu ambacho watu wamekipenda ni kwamba Kajala ameweza kumweka hadharani Harmonize kama mpenzi wake, au sio, na ameonyesha mapenzi ambayo kiukweli wengi wanaona kama ndoto, kwa sababu wengi walijua kabisa kwamba Harmonize sasa hivi anaenda kupigwa range nyingine ama anaenda kupigwa kitu kingine kikubwa, lakini sasa tunaona kila wanaotabiri pengine labda watakuja kuachana siku za hivi karibuni ndio wanazidi kuumbuka as you know. Kwa hiyo kila nikijaribu kupita baada ya muda fulani na kuja kuona kabisa kwamba Kajala anafuatiliwa sana kuhusiana na hii issue. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili subscribe.